Nataka niulize, ikitokea kwa mfano hapa mmekubaliana kwamba anaenda kusoma kwa miaka 3, lakini kaja kutokea kuna mtihani utakuwa kurudia labda mitihani yako miwili, kwamba mtazidi kuendelea kuwa walezi huko hata kama mkiambiwa yani kwamba mrudie mtihani au ndo mtarenew mkataba au mtakuwaje?
Anakwenda kozi miaka 3, lakini ana masomo yake ya backlog yamekaa zaidi ya miaka 3. Je, Global itaendelea kumonitor na Global itaendelea kuwa mlezi wake kwa kipindi hicho cha kumalizia? Mdogo wangu, unapokwenda nje ya nchi kusoma, nenda kasomo miaka 3, ongeza iwe 4, ongeza iwe 5. Kumbuka unaweza ukasoma degree lakini at the same time ukatumia Global kwa ajili ya kusoma master. I'm not here ili ukikaa miaka 3 ikiisha 3 tusiwe na mkataba. Mimi ni familia yako na mkataba ndio tumeuanza. Jukumu langu ni kuhakikisha mimi na wewe na familia yako tumefikia malengo ya wewe kupata elimu yako. Sasa mdogo wangu, hata kama imezidi miezi 6, 7, 8, tukumbuke chuo kikuu based on the condition, unaweza ukasoma miaka 3 lakini unapewa access ya kuicomplete ile degree kama kuna changamoto. Baadhi ya nchi wanakupa 2 year. Kwa hiyo badala ya kusoma miaka 3 ikiwa kuna in and off, kuna kuumwa, hukufanya kabisa mitihani, kuna ada, mzazi anaku off semester. Sisi Global tutaendelea kuwa walezi na tutaendelea kuwa guardian kwenye kipindi chote utakachokuwa chuoni, na hatutachaji pesa nyingine ya ziada except agency fee utakayokuwa umeilipa wakati huu wa kuondoka, ila utabaki kuwa na huduma hiyo mpaka unapomaliza masomo yako.